Nani Barasa kuoshwa.
Nani amekuwa elected?
Ay, nani yule Nabii Nabwera alimkimbiza mbaya sana.
Ndiye ameshinda. We, ebu we, are you sure chairman wa Kakamega County ni Nabii Nabwera?
Mbunge anakimbiza governor. Ni Nabii Nabwera. Sasa hivi yenye tunaongea hivi, mimi ni mtu natembea ground.
Yes. Yes.
Ni Nabii Nabwera ndiye ameshinda Barasa.
Ndiye ameshinda. Nani alikuwa?
Ni Barasa.
Nani? Barasa alikuwa chairman.
Barasa ndio alikuwa chairman.
Hey.
Barasa ndiye amekuwa chairman hapo.
So mnaonyesha, yaani unamaanisha ya kwamba Barasa anaenda nyumbani.
Asubuhi huyo sio mtu wa kubembelezwa.
Ikiwa ODM cha
Kama amekosa kudefend kiti ya ODM ya Kakamega County Governor ndiye atadefend nyumbani asubuhi na viboko tena.
yes. Ataweza. Nuru, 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 Nuru. Unawezaje kataa gavana wako?
Nimekataa gavana wangu.
Na yaani gavana na huu gavana ni wa Nuru, anatoka eneo bunge ya Nuru, si ni kweli?
Reason number one. Kwa wodi yangu acha ni ubunge.
Anatoka, si acha nimalize. Anatoka kaunti ya Nuru, anatoka eneo bunge ya Nuru, anatoka kwa ward ya Nuru.
Yangu mahali nasimama kwa.
Na unamkataa.
Nimemkataa kwa reason
Utakuwa MCA wake.
Yaani unakataa uongozi.
vitu ngapi? Alikuwa Ketraco 775 million.
Yes. Yes.
Ketraco ilianguka, ukweli ama si kweli?
Zikaenda Matungu, Zilienda Matungu, Matungu.
Mimi sijui mahali zile kwa tumbo yake. Namba 2, mahali Oparanya aliachia miradi.
Yes.
Masoko zile Oparanya alikuwa anajenga ziko tu pale constant. Zile barabara zote, ile barabara amejaribu, unajua hapa Harambee, hiyo barabara ya kwenda kwake, hiyo ndiyo ametengeneza tu akapitisha kwake kidogo, akasimamia hapo.
Yes. Yeah. Yes. Ametengeneza na lami ama hii Harambee imetengenezwa.
Na lami. Lami. Hiyo Harambee imeundwa na lami. Kufika tu kwake, kwake barabara ya kuingia kwa, na tena si mtu alinunua hapo shamba.
Sasa si amefanya kazi. We Nuru, Nuru wewe si wewe unalia hapa Musalia Mudavadi eti hajatengeneza barabara ya kwenda kwake.
Nimesema Musalia ni public figure national.
Ah, sio wangu unasema hivyo. Unalaumu. Lakini nimekuuliza wewe
Huyu Oparanya nani Barasa ni local.
Nuru. Wewe wangu unasema ya kwamba the reason wewe unapinga Musalia Mudavadi hajajenga hata barabara ya kwenda wapi?
Ukweli, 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 ukweli. Kweli.
Spika,
Kweli.
So nani gavana wako ametengeneza barabara ya kwenda kwake. Tena unampinga. Uko upande gani
si ndio?
Nampinga kwa sababu huwezi unda barabara ya kuingia tu kwako na unaachia pale. Kwani wale watu wengine si watu? Si uunde barabara yote.
ya kufika kule?
Si ndio?
Unda kutoka mwisho mpaka mwisho.
Mwisho
Eti anaunda? Yaani unamaanisha Kakamega ni goons tu.
Nani Barasa na Sakaja ni mapaja.
Barasa ndio goon.
Kazi yao ni magunzi. Ukiongea ndo.
But si nani amelelewa. Mimi nashukuru gavana wangu Paul Otuoma kwa ile kazi, yes, kwa ile kazi amefanya.
Nani? Huyo ni mwanaume. Alidefend kiti. Alidefend. Otuoma!
Otuoma amefanya kazi.
Otuoma!
Tulikuwa
Hao ndio matajiri wangu. Otuoma.
daktari nani amefanya kazi ama hajafanya?
Daktari mwenyewe. Paul Otuoma. Engineer.
Engineer mwenyewe amefanya kazi ama hajafanya?
Engineer mwenyewe. Amefanya.
Amefanya kazi.
Amefanya.
Tulikuwa tumeachia hii county ule goon.
Amefanya.
Kuna goon mwingine anaitwa Ojaamong.
Basi huyo mwazimu huyo.
Tulikuwa tumepea goon county for 10 years akirun county. Hakuna kile tulikuwa tunapata pale. Kama si unakimbia ndugu yangu, unaona vile watu wa Kakamega kina Nuru wakimbia. Sasa hii Nuru ilikuwanga, wewe si ilikuwanga after 2 weeks unaona Nuru anaenda nyumbani. Sasa hii Nuru anamaliza hapa mwezi mzima, miezi mbili tatu haendi nyumbani kwa sababu ya gavana wake.
Fika bwana, nini bwana?
Spika, ujue na record.
Bwana, saa hii ukienda Busia, saa hii ukienda Busia bwana, kuna tofauti. Kitambo ulikuwa ukienda Busia na uende Mumias kwa kina Nuru, unaweza fikiria.
Huyu jamaa hawezi.
Ukienda Busia utapata ndengu kwa hospitali.
Kale security.
Sasa unapiga ile kipindi yako.
Unajua huyu jamaa Security. Nilikuwa na kazi.
So mimi unaona
Hiyo video najua ni digital.
Nuru, mimi nataka kushukuru my governor Daktari Paul Otuoma kwa ile kazi yenye amefanyia watu wa Busia for the last 3 years amekuja kwa uongozi.
Paul Otuoma.
Amefanya kazi kuliko ule goon mwenye tulikuwa naye anaitwa Ojaamong for
Na akaua yule mtu alikuwa anasumbua watu hapo.
the last 10 years. Alichoma hadi ofisi, ndio? Tulikuwa watu wa Busia, kumbe tulikuwa tumepotea. That's why hata Nuru alikuwa ananiambia eti kaunti ya Busia ndio iko na umasikini sana. Kwa sababu tulikuwa na Ojaamong the goon.
Saina iko sawa.
Saa hizi tuko na mpiga kazi Daktari Paul Otuoma, kijana mtendakazi.
Daktari Tuoli Otuoma.
Na sisi kama watu wa Busia, hiyo ndio maendeleo tunataka. Na kama wewe unatoka Busia na unapinga Paul Otuoma, unapinga maendeleo na utakimbia na viboko.
Viboko. Viboko. Bas.
Wewe ni mtu mwenye unapiga maendeleo.
Wewe ndio spika sasa.
Wewe ni mtu mwenye unapiga maendeleo.
Wewe ndio Wetangula.
Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. The last 10 years yenye Ojaamong amekuwa kwa uongozi, kulikuwa na watu kutoka Butula, watu wa kutoka kwetu. Mimi natoka Butula. Sisi tunaitwanga eti jamii ya Marachi. Tulibandikwa hii jina na masemeji.
Nani aliwabandika?
Sisi tulibandikwa na jamii, tuliwanyorosha wakatubandika hiyo majina kama Wamarachi. The last 10 years, the last 10 years ya Ojaamong ilikuwa ya mateso. Na tulikuwa na viongozi kutoka Butula na walikuwa kwa hiyo uongozi. Saa hizi ndio wanaanza kuchocha wananchi wa Butula ya kwamba hakuna kitu yenye Otuoma anafanya na Otuoma anafanya kazi. Uliza hawa watu, tulipokuwa kwa serikali ya Ojaamong walitufanyia nini? Kwa serikali ya Ojaamong, deputy governor alikuwa kutoka Butula.
Natoa mada ama unaongea?
Deputy, naongea. Deputy governor alikuwa kutoka Butula.
Nafaa
Women rep alikuwa kutoka Butula. Alikuwa anatoka kutoka Butula.
Ameoleka wapi?
Alikuwa anatoka Butula.
Ameoleka wapi?
Anatoka Butula. Women rep anatoka Butula.
Ameoleka wapi?
Speaker alikuwa anatoka Butula. Watuambie kwa hiyo 10 years walifanyia nini wananchi wa Butula? Ndio saa hii waanze kulia ya kwamba kuna kitu Otuoma anafanya.
Otuoma hafanyi kazi.
Mtuambie kwanza nyinyi mlitufanyia nini hapo Butula for the last 10 years yenye Ojaamong alikuwa kwa uongozi.
Tawapiga nyinyi. Hey.
Saa hizo Otuoma amekuja anafanya maendeleo, mnaanza kupinga. Mnakuja na propaganda yenu ya kwamba mnataka kuwa kwa uongozi.
Bwana Otuoma ndio gavana. Wewe hakuna hapa kwetu ulihama.
Na hiyo uongozi, mandugu zetu kutoka Mountain Mount Elgon, tulikaa nini na chini tukaelewana. Kumi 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 kumi. Na saa hizi mmeanza kuharibu. Mkiharibu tutawafanya vile watu wa Migori walifanya nani? Hii kabila ndogo ndogo ya kurushia Ruto, vile watu wa Migori walifanya Wakuria. Tutachukua viti zote kutoka chini mpaka juu. Mkianza hiyo ujinga mmeanza kutufanyia. Tutachukua viti zote kutoka juu mpaka chini. Msipo ungana na sisi, tuone vile Busia inaenda mbele. Mnaleta hiyo kabila mnaleta. Sisi mlikaa kwa uongozi 10 years, hatukufukuza nyinyi na hatukuwaguza. Saa hizi ni time yetu. Na tukimaliza tena ni time yetu. Tuko na watu wenye wanakula hiyo kiti. Nyinyi mmekaa mmeitisha kaunti yenu ya Mount Elgon, mliitwa State House, mliita kaunti yenu. Endeleeni kuitisha hiyo kaunti yenu ya State House, mkae nayo, mtuachie kaunti yetu. Kama mnaleta hiyo siasa ndogo ndogo. Asanteni sana.